Tuko na mshindi wa grand finale ya BSS Bongo Star Search. My brother, mambo vipi?
Poa bro.
Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses Luka kutoka Congo.
Umejisikiaje usiku wa leo kuibuka mshindi wa grand finale ya BSS?
I feel good. I feel grateful.
Okay. Ni kitu gani ambacho unadhani labda kimekufanya wewe leo uibuke mshindi?
Kwa sababu Mungu aliamua.
Oh.
Yeah.
Ni nyimbo gani ambao umeimba watu wameipenda zaidi leo kwenye hii finali?
Wimbo wa mwisho wa Michael Jackson, Earth Song.
Okay. Hii mashindano ya BSS actually unaweza ukazungumziaje kwa ujumla namna ambavyo yameendeshwa mpaka leo finali?
Wako fair. Wamefanya kazi yao vizuri sana, tuliishi vizuri, tulikuwa nakula vizuri, wametuvisha vizuri, so kila kitu kilikuwa poa since the beginning, walikuwa wanatutreat poa. So BSS is my family. Yeah.
Okay. Na umeshinda milioni 20, right?
Yeah.
Okay, hizi milioni 20 utazitumia kufanya nini?
I mean, vya kufanya ni vingi ila inabidi kutulia, afu unaangalia kipi ambacho kinahitajika at the moment.
Kwa bado hujaplan kama milioni 20 utazifanyia nini?
I mean, plans ziko nyingi ila unaweza kuplan 2 weeks before.
Utanunua gari, utafanya biashara, utainvest kwenye muziki.
I mean, plans ziko nyingi as I told you, but kuna vitu ambavyo viko important na vitu ambavyo viko necessary. So I'm just gonna choose pamoja na Mungu na kuangalia kipi kinahitajika sana kufanyika. Kwa siku ya leo, kwa performance za leo ningempatia Salu. Yeah, he did well na he's talented na the good thing anajua kipi watu wanataka. That makes him special.
Okay. Okay, na pengine labda kwa upande wako naona umekuja na familia hapa. Ni kitu ambacho tayari uko ushajua kwamba lazima utakuwa mshindi ama imekuja kama surprise kwako?
I mean, kila mtu ambaye aliingia kwa competition alikuwa anajua atakuwa mshindi. Ila matukio tu yametokea. Alikuja kwa ajili ya kunisupport mama kwa sababu alikuwa ananiaminia na anapenda vitu ambavyo nafanya. Yeah, ndio maana yuko hapa.
Yeah, okay. Unaweza kumuita mama nini akasogea hapa tuweze kupata naye hata interview kidogo.
Mama amechoka sana. Yote ambayo mlitaka aongee nitaongea mimi.
Sasa watu wanatamani pia wamuone mama yako.
Mama mtamuona.
Ya, au baba yako, yani yoyote mtu ambaye ame pull up dakika moja.
Wata
Mama, habari?
Mzuri, najisikia furaha sana kuona mtoto wangu amekuwa mshindi.
Unajisikiaje?
Mungu abarikiwe sana.
Ulitegemea mama kwamba mwanao atakuwa mshindi usiku wa leo?
Kweli nilikuwa na hiyo imani, nilikuwa na imani sana, na ndio maana kweli nilikuwa naikala, roho yangu ilikuwa natulia sana, nilijua kwamba Mungu atafanya kitu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.